Kwenye maji, miguu mingine nchi kavu. Hapaamini kwenye maji, hapaamini nchi kavu. Wewe, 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 usipende kushika mara mbili wewe, usipende kushika mara mbili wewe, mara uko kwa Yesu, mara kwa shetani, mara uko kwa Yesu, mara kwa shetani, mara uko kwa Yesu, mara kwa shetani. Umekuwa na tabia ya nzi na ya chura, umekuwa na tabia ya nzi na ya chura. Eleweka, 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 umesimama upande gani? Eleweka, eleweka, umesimama upande gani? Eleweka. Usichanganye changanye mambo, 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 usichanganye changanye mambo. Eleweka we, eleweka we, eleweka we, eleweka we. Hehe. Umekuwa na tabia ya nzi, unakunywa maziwa, unajifuta, unajifuta, unajikausha, unajikausha. Ukiulizwa unasema sijanywa. Wewe wakati umekunywa, acha hiyo tabia wewe. Unagusagusa dhambi alafu unajikausha. Wewe, wewe. Ukiwa kanisani unajificha, ukiwa kule nje unakuna dhambi, unagusagusa, unagusagusa, unapenda kugusagusa, unagusagusa, unapenda kuonja onja, unaonja onja. Eleweka, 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 eleweka. Mchungaji Daudi wa Mgabiri, unajua kuna watu wengine wanashangaza sana. Huyu binti tulijua ya kuwa ni mwanafunzi, lakini leo tunashangaa na mimba. Maana yake alishika elimu akashika na zinaa. Sasa elimu imechomoka, amebaki na mimba. Kula chuma hicho. Hata ukimuuliza mchungaji Erudi wa Nyamongo anajua bwana. Hata Pastor Charles Kituko pale Kinesi na yeye anaelewa. Kauli yake inasema jitahidi kuishinda dhambi, acha kuchanganya changanya mambo wewe. Mchungaji wa Waryoba, waambie watu waache mizaa bwana. Habari ya kuchanganya changanya.